Hivi karibuni kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu katika swala la kujiajiri na kuwa wajasiriamali, lakini watu wengi wanapoingia katika ujasiriamali na kutaka kujiajiri wamekuwa wanashindwa. Katika video hii nitakuletea mambo 6 ambayo hutakiwi kuyafanya pale ambapo unaamua kuanzisha biashara yako. Jambo la kwanza ambalo linafanya watu wengi sana washindwe wanapoingia katika ujasiriamali ni kuwachukua ndugu na marafiki na kuweka katika biashara zao na kuacha watu wenye sifa. Kumbuka kwamba hii ni biashara ambayo inatakiwa kutengeneza faida. Kwa hiki sio sehemu ambacho wewe unataka kuanza kufundisha watu kuanza kufanya biashara. Chukua watu wenye sifa kwanza waweze kuijenga biashara yako iweze kusimama na kufikia sehemu ambapo itakuwa stable. Unapoanza biashara ambapo unatakiwa kutoa product, unatakiwa kutoa bidhaa ambayo ina ubora mzuri zaidi. Ukimchukua mtu ni ndugu au ni rafiki ukamweka kwenye biashara yako, atakuwa hafanyi kile kitu katika ubora zaidi kwa sababu hana skills na experience za kuweza kutoa kitu kizuri kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo angalia kwanza watu wenye sifa ndio waeke katika biashara yako kuliko kuwachukua ndugu na marafiki. Ukiwachukua ndugu na marafiki, kazi yako ya kwanza itakuwa ni kuanza kufundisha. Hii ni biashara, sio chuo cha kufundisha watu jinsi gani ya kufanya biashara. Chukua watu ambao wana skills waje kufanya biashara, waifanye kampuni yako iwe stable. Jambo la pili ambalo hutakiwi kulifanya pale unapoanzisha biashara yako ni kuangalia sana kwenye faida na kuisahau bidhaa. Kumbuka kwamba wewe unapokuwa unafanya biashara, unafanya exchange. Wateja wanakupa pesa na wewe unawapa kitu chenye thamani ambacho wanauhitaji nacho. Kwa hiyo wewe ukiangalia pesa zaidi ambayo wale wanakupa na kusahau kuiangalia bidhaa, wale wataacha kuifuata bidhaa yako, na wakiacha kuifuata bidhaa yako, basi utakuwa unashindwa kuipata ile pesa ambayo wewe unahitaji. Angalia, focus katika kuitengeneza product, bidhaa ambayo ipo katika ubora mzuri ili kuweza kuwavutia wateja zaidi. Unapowavutia wateja zaidi, ndio hapo utakuwa unatengeneza pesa zaidi. Macho yako yote yawe katika kuitengeneza product ambayo ni nzuri, haina makosa, product ambayo haitawafanya customers walalamike sana. Kwa njia hiyo utawafanya watu wengi wa kuamini na utakuwa umetengeneza brand yako vizuri na watu watakuwa wanakuja kwako kila siku, na ndio hivyo biashara yako itakavyokuwa na utakavyokuwa unatengeneza pesa nyingi zaidi. Watu wengi sana wanapoanzisha biashara, unaviona wateja wanaanza kuwa wengi, wanapandisha bei ili wapate faida kubwa zaidi, ili watajirike kwa muda mfupi. Hutakiwi kufanya hivyo. Na endapo unaanzisha biashara yako unaweka bei ya chini na unatarajia kwamba siku za mbeleni utakuja ukaiongeza, basi ni bora ukaweka bango na kuwaambia wateja wako kwamba hii ni bei ya promotion kwa ajili ya mwanzo wa biashara. Wateja wako ili waizoee bei, wajue kabisa kwamba hii ni bei ya promotion, lakini ipo bei sahihi. Kuweka bei ya chini ukawafanya wateja wako waizoee bei hiyo, alafu baadaye ukaja ukaibadilisha, utawakimbiza watu wengi sana, kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu sasa ameshaona watu wanakuja hapa, kwa hiyo ameamua kupandisha bei ili yeye aanze kupata faida zaidi. Jambo la tatu ambalo hutakiwi kulifanya unapoanzisha biashara ni kujaribu kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Kuna skills na kuna experience na kuna uwezo ambao wewe unao binafsi ambacho kitu fulani unakiweza zaidi kuliko kitu kingine. Ili kuweza kuitengeneza bidhaa, product na kuitengeneza biashara ambayo itasimama na itakuwa vizuri, basi ni lazima ukae kwenye sehemu ambayo unaiweza zaidi na kuweza kuacha sehemu ambayo huwezi vizuri watu wengine ili waweze kufanya. Lengo ni nini? Lengo ni kuifanya bidhaa na biashara yako kwenda mbele na kutengeneza imani kwa wateja wako. Kwa hiyo usijaribu kukifanya kila kitu wewe, keshia wewe, mhudumu wewe, mpishi wewe, kila kitu ambacho unakifanya wewe. Tafuta watu wengine ambao wana skills na experience katika hizo sehemu, waweke pale waweze kufanya, ili mradi kuweza kuifanya biashara yako iwe ni nzuri na kuweza kuwavutia wateja zaidi, kwa sababu kila mtu ambaye amekaa kwenye position yake amekaa kwenye sehemu ambayo anaiweza zaidi. Jambo la nne ambalo hutakiwi kulifanya wewe unapoanzisha biashara ni kuridhika mapema. Watu wengi sana wamekuwa wakiridhika mapema sana kwa sababu tu eti biashara inaingiza 20,000, 30,000 kila siku, basi anajiona yeye ni tajiri, anaona yeye ana pesa, anajiona tayari ameshafanikiwa. Katika biashara hutakiwi kuridhika mapema. Kile kiasi ambacho wewe unaona unakitengeneza leo hii, basi ufahamu kwamba una uwezo wa kutengeneza kiasi hicho zaidi mara mbili, mara tatu, hata mara nne zaidi ya hapo. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza bidhaa ambayo ina ubora zaidi na kuendelea kutafuta wateja wapya kila siku ili kuweza kuikuza biashara yako na kuweza kutengeneza pesa zaidi. Unaporidhika mapema, alafu utakuwa hutoi bidhaa ambayo ipo katika ubora, wateja wataanza kupungua. Wateja wakianza kupungua, sasa utakuwa unashindwa kuwarudisha wale wateja tena kuja, kwa sababu ni rahisi sana kumtafuta mteja mpya kuliko kumrudisha mteja ambaye amekosa imani na wewe.
Tengeneza bidhaa yako iwe nzuri, na kila siku hakikisha kwamba unatafuta wateja wapya waweze kuisupport biashara yako ili biashara yako iweze kukua. Ili uweze kufanya hivyo ni lazima uwe na malengo na biashara yako pale tu unapoanza. Sema kabisa kwamba baada ya miezi 3 nataka biashara yangu iwe hapa, baada ya miezi 6 nataka biashara yangu iwe hapa, baada ya miezi 10 au mwaka mmoja nataka biashara yangu iwe hapa. Fika huko, ndivyo ambavyo utaweza kufika na kuendelea. Jambo la tano ambalo hutakiwi kulifanya unapoanzisha biashara ni kupandisha bei ya bidhaa kabla ya kupandisha ubora wa bidhaa yako. Wateja wanapokuja kwako kila siku na wameizoea bei fulani na wameizoea bidhaa yako, wanapokuja unapobadilisha bei ya bidhaa alafu ubora wa bidhaa ile upo vile vile, hiyo ndio njia ambayo utaweza kuwafukuza wateja wale. Kabla ya kubadilisha bei ya bidhaa, ongeza kitu fulani katika bidhaa yako ili wateja wauone utofauti, utofauti ambao utalingana na utofauti wa bei ambayo wewe umeipandisha. Jaribu kufikiria ni kitu gani cha tofauti ambacho unaweza kukifanya kwenye bidhaa yako ili kiwafanye wateja wajisikie huru na waone kweli kuna kitu kimefanyika, ndio maana bei imeongezeka. Unapotaka kuongeza bei, fikiria kitu cha kufanya kwenye bidhaa yako cha tofauti ili kuweza kuwashauri wateja wako. Kumbuka kwamba hakuna mteja ambaye anakuja kununua kwako kwa sababu anataka kukutajirisha. Kila mtu anayekuja kununua kwako anakuja kwa sababu ana shida yake ambayo wewe unaweza kuitatua. Unapoongeza bei eti kwa sababu tu unataka kutajirika, alafu hujaongeza ubora wa bidhaa, mteja ataondoka kwako na atakwenda kwa mtu mwingine ambaye atakwenda kumtimizia haja zake. Hakuna mtu ambaye anapenda kuitoa pesa yake mfukoni akupe wewe ili utajirike. Yeye amekuja pale alisolve tatizo lake. Jambo la sita na la mwisho ambalo hutakiwi kulifanya unapoanzisha biashara ni kuitumia pesa ya biashara. Kumbuka, biashara ni yako, ila pesa ya biashara sio yako. Hiyo ni pesa ya biashara. Unapoanza biashara ni lazima uwe na malengo kwamba nitakuwa natumia kiasi fulani cha faida na nitakuwa nafunga biashara usiku, au nitakuwa nafunga biashara kila mwisho wa wiki, au nafunga biashara kila mwisho wa mwezi. Siku unapofunga biashara ndio siku ambapo unatoa pesa ambayo wewe unahitaji kuichukua kwa matumizi yako binafsi. Kabla hujafunga mahesabu ya biashara, usitoe pesa kwenye biashara, maana hiyo itaiondoa nidhamu yako ya pesa. Ikiondoa nidhamu yako ya pesa, utakuwa unaitumia pesa ya biashara ovyo ovyo. Kuna watu ambao wanajikuta kwamba ameuza vizuri, amepata pesa, wakati anarudi nyumbani na pesa ya biashara, amekutana na kitu njiani, amekitamani, anaitumia pesa ile ile biashara, eti akilini mwake akisema nikifika nitairudishia. Kumbuka kwamba hapo unatengeneza nidhamu ya pesa. Ufahamu kwamba hii sio pesa yangu, ni pesa ya biashara, sitakiwi kuishika na wala sitakiwi kuingiza mkono mpaka pale nitakapofunga mahesabu na kutoa kile ambacho kinastahili. Ukitengeneza nidhamu ya pesa, biashara yako itakwenda vizuri, kwa sababu pesa itakuwa inakwenda vizuri na itakuwa umeiwekea ulinzi mzuri wa kutokuingizia matumizi ambayo hayastahili. Wewe kama mjasiriamali, ningependa kufahamu, je, ni jambo gani ambalo uliwahi kulifanya kwenye biashara yako ambalo leo hii unataka uliwache? Je, wewe ambaye hujaanza biashara, unahisi ni jambo gani ambalo umejifunza katika video hii? Usisahau kusubscribe na kulike, lakini kikubwa zaidi ni kushare video hii na wajasiriamali wenzako ili waweze kujifunza, wasiweze kuyafanya mambo haya katika biashara yao, waweze kufanikiwa katika biashara zao.